Baada ya kukaa kambini kutokana na kuathirika na mafuriko yaliyoanza Januari 27 mwaka huu, wananchi wa kijiji cha Njinjo walihamishwa na kupelekwa katika maeneo ambayo waliambiwa wataanzisha makazi mapya. Leo AzamNews imewatembelea waathirika wa kijiji cha Njinjo ambao kwa sasa wako Kipindimbi na kukuta hakuna hata mwananchi mmoja aliyeanza kujenga. Ni sababu gani hasa zilizosababisha wananchi hawa kushindwa kujenga?
Yaani tumepewa watu 10, wengine 20. Kwa hiyo bahema hapa tumehamisha, tupo katika viwanja vyetu hivyo na bado hatujagawishwa hivyo viwanja.
Hamna aliyopewa kiwanja chake cha peke yake. Tumepewa eneo tu watu 20, eneo lenu hili, watu tunajigawa watu 10 na eneo nani na dude moja, watu 10 dude moja. Bado waweza akajenga kwa sababu hatujagawanisha, kila mtu na eneo lake.
Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi anasema kutokana na wingi wa wananchi, baadhi yao tayari wameshapimiwa, lakini halmashauri ya wilaya ya Kilwa iliomba kuongezewa maafisa ardhi na tayari wameshapatikana, hivyo wananchi wote watapimiwa.
Na anasema mkurugenzi amewasiliana na katibu tawala wa mkoa ili warao waongeze nguvu za wapimaji kutoka halmashauri nyingine. Bado iko haja ya kuwa na nguvu zaidi ya wataalamu ili tuweze kupima viwanja mapema na kuwapa wananchi hawa wale ambao wana uwezo wa kujenga ili waendelee, tusiwe kikwazo sisi.
Pamoja na changamoto hizo, Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania kimeendelea kutoa misaada ya vyandarua, magodoro pamoja na elimu ya afya ili kujikinga na magonjwa ya mlipuko, na huyu ni rais wa chama hicho anasema.
Pia watengeneze mfumo au waanze kujipanga namna kujiandaa kiuchumi, kwa sababu haiwezekani vifaa hivi vikatolewa kila siku. Wito wangu au rai yangu natoa kwa mashirika mengine nchini yaliyo mengi na makampuni yaendelee kusapoti hawa watoto wahanga, kwa sababu bado wana uhitaji mkubwa.
Ni misaada mbalimbali ambayo imeendelewa kutolewa na kisaidizi cha serikali Red Cross. Lengo ni kupunguza changamoto mbalimbali zinazowakabili waathirika wa mafuriko. Muhammad Nyaulingo, AzamNews, Lindi.